Nikiita watu nyumbani wanalalamika, nikienda kanisani wanalalamika, nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika, nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika.
I can't accept
Sasa my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya?
What? Usipate Raila kabisa, kuja Kenya. Tuachie nani? Walemavu na wachie Kenya yote, usipate katika jina la Yesu Raila. Utapata ya Kenya. Asante.
Kama hatapata Ruto, kama baba hatapata, kitaumana. Kitaumana.
Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jamaa. Hiyo pombe yao wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Ikiwa bahati mbaya uanguke kwenye kura, rudi tutakupokea kwa nderemo na ving'ora.
Mama
Usisikie vibaya, wewe ni Simba Marara. Muafu Rabi muafu, Baba Raila Odinga. Muafu Rabi muafu, Baba Raila Odinga.
Tumekubali na siasa usiweke kwa roho sana, utakufa haraka.
Nikiangalia ninaona ushetani imejaa, but I thank God kwa America. Rais yule amechaguliwa amesema hakuna mambo ya gay huku, amesema hiyo takataka iondolewe. Thank you very much for that, Donald Trump. Help the church, help America and also help Kenya. Ameondoa hizo vitu zilikuwa zimewekwa huko, wenye kutengeneza corona. Huyu Bill Gates mnamuona hapa ni mmoja wa hao walitajwa.
And telling them off every chance He gets.
Connecting, connecting.
Told us that he has a PhD and nobody should lecture him on anything. I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts. Because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8.
Really?
If you are just surrounded by, they say birds of a feather flock together. How are you a PhD hanging out with food?
Guy, anyway.
That cannot be true. So we want to tell him we might not have PhDs, but we know how we feel about our country and where the country needs to be. And we will say these things, Trevor. Nobody will scare us. Nobody will threaten us. As I've told you, there is nothing that I have today that you can take away from me that will result in me dying or something. No. For as long as you don't cut off my head, it doesn't matter. I will speak the truth as I see it. And I will say the things that I have to say because these are the things that people are telling me to say. I don't represent myself. I represent over 2.5 million voters here in Nairobi. I don't know how many judges Ekuru represents. His stronghold is the Court of Appeal. Time is up. There is very little that Ruto can do in the intervening period to save his presidency, and he knows it. That is why his allies are speaking the way that he does.
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo. Viongozi hawapingi hata kama ni uongo.
This man!
Don't control I. Ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Sifuna.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwape 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha?
Hawa wawili wanadanganyana.
Oh yeah. Sifuna. You are saying that William Ruto is hanging out with standard 2 dropouts.
Ndio. Shenzi sana.
Let me ask you a question. Our voters, are they university? Are they graduates? Number 2, can you compare me with you, Sifuna?
Sura mbaya wewe.
You know, my IQ.
And your IQ, it is not even a quarter. So look for somebody you can compare yourself with, or you can compare William Ruto with, but not me. I'm in another class.
Connecting.
Not because I'm bragging or I'm, but you can ask my history.
Bwana, watu si wajinga bwana.
You don't have even a quarter of my knowledge. So don't be stupid. Don't talk like a kid. Oh, you know, you are, every day you be, it's, yani, you insult this one, you rubbish that the other one. Oh, you know, yani you. So let me. Can you go and ask people or ask your friends if and ask them to tell you the truth? Eh? They will tell you the truth that you are nothing. And you don't reason like even a standard four, yeah, a form four dropout, leave alone standard two. Because, my friend, it is not about school, it's about skills. It's not about PhD. It's about calculation. So long as you can speak, you can think, you can see, you can smell.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Eh? I don't think you have both of those things. You're just a coward, a stupid man.
Watu wetu wa kutoka Kisii tunawapenda zaidi na tunawapenda, lakini upresident naye muwezi pata ukweli yenye iko
Guy,
kama mmetufuata hatujapata. Sasa hivi umekuja natembea tena bwana, kama Raila kupata ni KK Kikuyu Mkale wataturule hadi Yesu arudi.
I can't accept that.
Lakini watu wa Mount Kenya mukijubutu, Mount Kenya mukijubutu Kutoka kwa serikali na tuingie, wallahi bilahi, miaka 500 hamtaingia kwa serikali.
Ni mambo gani?
Ni ukumbafu.
Wamevuta pangi mpaka wamekuwa rejected.
Shenzi sana.
Sisi tuko ndani ya serikali. Kenya yetu tafadhali, wacheni usherati na muache kukulana kama mbuzi.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Wa 2027. Mwaka wa 2027. Kama hata bibi yangu atachagua Ruto.
Oh yeah.
Atakula nje.
Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Saa hii hakuna shortcut na saa hii hakuna long cut. Saa hii njia ni abstain from gine. Kama unaendelea kuchapa kijini tap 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 tap, usiye ibro ndio. Hakuna dawa ya kusimamisha kuhara. Hakuna dawa ya kusimamisha homa. Hakuna dawa ya kusimamisha ile gonorrhea nyach.
I can't accept that.
Ni mambo gani?
Chukua msichana enda naye kwa kitanda. Finya macho ya left. Ya right itakuwa sawa. Mwambie abaki uchi.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Angalia matako. Ukiona inatingika, jua huyo ako sawa. Na ukiona matako imetulia tu pa. Hey, baba, toka mbio.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Msichana.
Mbona umechapa hivi kifua?
Oh my God.
Hauna. Ati nimeonea wapi? Shut up. Wewe umuoni? Kwenda wewe. Ati mimi ni mzee. Mzee wewe huoni kifua? Sasa wewe enda na wewe. Sasa okay, nitakuwa nakaa hivi sasa.
Guy, anyway.
Nimeona kama ni kijana. Ishi na sioni. Nimeona kama ni kijana sababu kuna wale wanasuka kama wasichana.
Sasa hata walking style anatembea ni kama ya kijana. Sasa nikashindwa ni kijana. Hey.
Connecting, connecting.
Anyway, hata kuvaa.
Sisi tuko nyuma ya baba. Baba ya nani? Wewe una baba kwenu? Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako.
Nitasema jambo moja. Kura ambao tulipiga tumeibwa 2007, tukakuja tukaibwa 2013, 2017 tuibwe. Kwani sisi ni wanawake?
Haitawezekana.
Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Na italazwa nani?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai!
Najua Ruto ni mkora tu. Alikuwa anataka kufurahisha Wajaluo. Sasa wewe ye. Ruto wito. Kai wito. Sasa Kasongo kaoga kaoga. Umeona kama Raila hage nini? Hage haribu ile nini ya Gen Z. Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z. Mungu angemhurumia huko angepata. Maana alikuwa outside the territory ya Kenya. Mungu angemhurumia. Lakini alienda akauza blood. Akauza blood ya watoto wale walipigwa marisasi hapa. Akauzia Ruto. Akatengeneza broad based government.
Unajuaje?
Ndio aharibu mpango wa watoto Mungu alikuwa amewainua. Na akawaambia go liberate your country. Raila akakimbia kwa Ruto akamwambia nitakusaidia kutuliza watoto hawa. Lete serikali ya mkate nusu. Akaingia ndani. Naye Mungu akamwambia Umevujia watoto wangu wewe, na mimi nitakuweka aibu, dunia mzima itakuchukulia hivi.
Really?
Hatukuuliza mtu ati kwa nini uko unataka, ati kwa nini unataka Raila apate AU, ati sisi wetu watu wa Mount Kenya Wacheni kutupima akili.
Sisi ni kama shetani.
Jana ilikuwa ni maombi kwao, tunalia wameweka Guinness, wanasherehekea, wanakula mbuzi, si uchawi, ni maombi.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Ikiwa bahati mbaya uanguke kwenye kura, rudi tutakupokea kwa nderemo na ving'ora.
Mama yangu, game over.
Vibaya, wewe ni Simba Marara, muafu rabi muafu, Baba Raila Odinga. Muafu rabi muafu, Baba Raila Odinga.
Guy, anyway. DJ.
Oh yeah.
Guy, anyway. This man. DJ, pana leta mchanganyiko. Taka. Lero lero ni lero. Lero ni lero. Avulanga mkambani mwei.
Don't allow police officers to join TikTok. Na ako na uniform, do nonsense.
Kama kimeumana.
Unajua siku hizi wanakufuata mpaka wanaona ni nani amekata hiyo. Sasa polisi kukata hiyo kakitu uweke hapo, mnaonesha mwananchi wa kawaida vipi? Mkuu wa polisi angalie hiyo polisi, mpatie warning. Na hata kama ataweka atafute lika yake. I'm 71 years. Hata uwanja wa ndege mimi napewa first priority. Hata kwa ndege, hata ukienda Amerika wazee wana laini yao. Wazee tuna, hata kwa benki mimi nikiingia, wewe ukimaliziwa tu mimi naingia. I don't queue.
Oh yeah.
Kwa hivyo Kenya, respect. Kama mtaheshimu hiyo hiyo bunduki uko nayo, you will shoot yourself. Mind your own business. Kama ni mtu mwingine siwezi kasirika, lakini wewe police officer, hata si polisi, ni kama AP. Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
I wonder.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Hiyo ni sawa.
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba, wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon
Tuesday. Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hawawezi. Hawawezi.
Tunarudi uwanjani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
This man. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimefurahia zaidi zaidi kabisa mzee alipoanguka. Hapa Kenya tumegundua mzee amekuwa akianguka akidanganya anguka, akianguka anadanganya anguke. Leo tukaamua tumpeleke nje ajaribu huko huko nje, tena ni yale yale. Huyu mzee akuje nyumbani, wampakie shopping yake ya maana, wampeleke nyumbani apumzike.
Oh yeah.
Maneno ya Raila imeisha.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Na mimi niko na furaha vile papa ameanguka. Kwa sababu gani?
What?
Yeye alikuwa mtu wa opposition na ameenda huko. Vile ameanguka hivyo, sisi tumesikia vizuri, arudi nyumbani asupport Dr. Fred Matiang'i. Ama si hivyo? Ni hivyo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi ninajua.
Relax. Funga mdomo yako. Shut up. Relax. Wacha watu waongee.
Who did this to us?
God. You know some of them now lie like a career.
Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli?
Wale wengine mlisema nilisema wanawake warepiwe. Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka. Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Shenzi sana.
Kiambu ni mambo gani? Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara.
This man.
Vijana, sikizeni vizuri.
Oh yeah.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona.
Connecting, connecting.
Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president, tuko na yeye, tuonyeshe kwa majina. Asanteni sana.
My God.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out.
Makofi.
Chensi wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Matiang'i ngoboria, Matiang'i tigatenena.
Relax.
Baitabire Matiang'i bieka. Orange, no ngina tere. Totagete atosera lakini atotagete obogambi obuya. Taribo.
Abaminto mwensi ase mwabeta komoko igwa omwana oino naende omomotiga bwero.
Abagusii na intwe togambe buna abagusii.
Really? Ni hivyo Wakisii wote tumejumuika hapa katika roundabout ya Capital, tunasema ya kwamba yeye tunamkaribisha nyumbani kwa roho nzuri, akuje tufanye kampeni ya Matiang'i ya 2027 kwa sababu tunajua kuna mshindi na nani, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hivyo vile ameshindwa, wacha arudi nyumbani pole pole, tunamtakia mema, ama si hivyo? Ni hivyo, sisi ni watu wa Kisii County.
Hawa watu wawili wanadanganyana,
Si ndio? Hawa nitawakalia ngumu.
You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Mimi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah Yesu walisema don't touch the anointed one.
Si ati unipigie simu, "Apostle, bwana yangu amekataa kula chakula." Sio ukule.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Bwana yangu amehama kwa kitanda, amelala chini. Mfuate hapo chini. So walijua hivyo, na hakika I thank God mpaka saa hizi, mpaka corona, mimi nimepata simu mbili. The less labda wamenitumia kitu, lakini kuna mshene tia ameota akikula kuku. Ai, wewe wacha hiyo, mimi hatuna sababu. Niliwaambia na niliwaambia washirika wangu wanasikia, niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni zile mnaendaga.
Oh yeah.
Hii ni jeshi. Niliwaambia na saa hizi wanashika masikio. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni kule mnatokaga. Hii ni jeshi. Sasa na wewe uko hapo nyumbani. Sasa tunahama kwa kanisa, tunaingia kwa jeshi.
Rais William Ruto kusikiza Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Heshimu Gachagua.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
I'm sorry, what?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
My God.
Wafanya venye tunadai. Awache kujifanya Zakayo. Na mazakayo real kasi.
Continue.
Sana.
Na sio tafadhali.
Mtashangaa.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua anza kukaa kama watu wazuri. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Nilikuwa nimeota kama nimekibishwa na wazee wawili ati bolo yangu anataka.
Yeah.
Niko na ball saa hii. Na mzee alikuwa ananikibisha na nasema nataka bolo yangu itoke.
That I can't accept that.
Tibolo yako itoke.
Eh. Niko na ball. Anasema anataka itoke.
Oh, nilikuwa nimesikia kitu kingine.
This man.
Mungu unasikia, unasemanga kilio chetu unasikianga haraka haraka chap chap. Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani utaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe? Ama tutembie uji ndiye Mungu asikie hii. Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana. Wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati anakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati. Huyu jamaa kufa haraka haraka. Followed by huyu anaitwaje? Huyu jamaa Sugoi.
Mshenzi huyu.
Tu celebrate tuone vile wanakufa. Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni mbaya mpaka Sunday.
Ni ukumbafu.
Connecting, connecting.
Wakati wako wa wakati wako wa kulipa sasa.
Tuimbe wimbo "Hakuna Mungu Kama Wewe." Na mimi ndio nitakuwa soloist leo.
We kama unasoma, don't try to tell us your degrees. Usijaribu kutuambia degrees zako.
Don't control I.
Maana maloya wanasimama, "My name is so and so. I have ni waloya maana watu wa bunge. PhD, PhD in sex.
Kiambu ni mambo gani?
Not that one. Withdraw that. Mr. Speaker. Mr. Speaker, I withdraw that.
My God.
Mr. Speaker, point of order. I withdraw that. Utanipeleka mi am 70, naingia 72. Hata ukanipeleka kotini, jaji ataniangalia aone hii ni wasimu hii.
Really?
Atanifunga one day kufagia hapo nje.
Guy.
Anyway.
Sema, this old man is upside down, not catching the system. Ati Ng'ang'a ni nani sasa? Ng'ang'a, mimi ni Ng'ang'a, mimi ni komanda. Mimi nimetoboa bwana. Nimetoka chini nikafika mahali huko, sikusoma. Na gari yangu ni nzuri kuliko yako. Funga mdomo. Nimeona polisi moja ule aliweka ile ka TikTok ya ule msichana. Tumemtafuta tukaona ni polisi. We polisi, wachana na TikTok. Stop your nonsense. Tena we nimekugugu, nilikuwa nimekuweka kwa Facebook. Nikaona we ni mtoto mdogo, hata sijui kama uko na ndevu. Hiyo bunduki utajipiga nayo risasi.
My God.
Tafuta lika yako.
Oh yeah.
Polisi, wacha kufanya mambo ya TikTok. What are you doing, you police officer? Ukichukua tu vitu unaweka kwa TikTok, na TikTok ndio imeharibu watoto wengi hivyo.
Mimi nataka niwaambie, tutawasafirisha.
Really?
Si ndio?
My God.
Ninyi vijana, sikizeni vizuri. Tutawasafirisha.
My God.
Ni askari, wacheni hawa na wananchi nani. Wewe wananchi hawa ni watu wazuri, wewe unawasukuma unawapeleka wapi?
This man.
Wewe nani, wacha kusukuma wananchi, tutakosana.
Uongo hiyo.
Sijui kama tunaelewana.
Wacha nilie
Si ndio? Hawa wananchi ndio wadosi wangu ama ni aje? Sikizeni wangwana.
Yes sir.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Uongo hiyo.
Lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani?
Wacha story mingi hapa bana.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani.
Ni ng'ombe ya wapi? Mupite haraka system yenyu hii.
Hapana, hapana. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. That is my job.
Na kasi.
Makofi.
My God.
Mambo bado.
Really?
Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians. Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Kujua. Sasa wanasema bona hii katiba imerukwa. Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza.
Connecting, connecting.
Wamevuta pangi mpaka wamekuwa rejected.
Askari tutakosana.
Don't allow police officers to join TikTok to do nonsense.
Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Kiamuke ni mambo gani?
Sasa juzi nikajiuliza, hata niuliza Mungu, Mungu niko 33 years.
Mungu.
Umeweka menopause 45 years.
Mungu.
Kwani wewe hujui mimi nazeeka?
Wow. Guy.
Nikakumbuka kuna verse inasema we should test every spirit. Nikasema nimejaribu, lazima nijifanyie ibada. Sasa kuna mwanaume alikuwa anataka kunioa. For whole year ameshinda akiniambia. Nikasema huyu ndio atanioa huyu. Sasa hii ndafanya action.
Eh, huyu ndamchukua by force.
Yes.
Malaya wewe.
Aye Raila, tutakuweka wapi?
Guy, anyway.
Vile tunakupenda Kenya, vile tunakupenda Kenya. Aye Raila, wewe ni baba wetu. Aye Raila, wewe ni baba wetu. Aye Raila, tutakuweka wapi? Aye Raila, tutakuweka wapi? Obe, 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 obe. Aye Ruto, nitajificha wapi? Aye Ruto, nitajificha wapi?
Mbali sana wewe, mjinga sana.
Nitajificha wapi? Raila ameanguka.
Ni ng'ombe ya wapi?
Owanawa. Matokeo imetoka na tumekubali, na siasa usiweke kwa roho sana. Kama alikuwa hapa Kenya au kumpigia kura Amekuwa huko unasherehekea Raila amelose, kumbafu wewe.
Kuku wewe.
Nimesema Raila hakuwa Kenya na hukumpigia kura.
Ukasema atarudi
So Ranga goli.
komboa Kenya. My God. Ambaye tunale
Uchunyili tuna
kabisa.
So mimi najua Raila aliwin mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. So tukafanyiwa hiyo. So mimi najua Raila ni Raila. Akiwin angewin angekuwa Raila wetu. Akilose kwani sasa hii itakuwa kubwa kuliko zilizofanyika.
zaidi Kiwin hapa ndio wanasherehekea. Baba kuja.
Ati unashindwa kulala. Ati Raila amelose. Sasa hii ni moja na amelose mara tano. Sasa hii moja tu ndio tutakasirika. Sisi tuko sawa na najua tutaenda homecoming ya Raila airport ya kukuja Kenya bado. So tuna Omera. Usiga la mor.
Umekucha. Ina.
So mimi najua niliona wabunge wetu, MMC wetu walienda kuliko hata watu wa Addis Ababa.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Tukaambiwa mambo mingi. Oh, tukaambia ati William Samoei Ruto hajai lose kitu yoyote. Ati Ruto akiwa class, venye Ruto alianza kusoma nursery hadi president hajai lose. Ati alikuwa head boy kwa class 4 akapata. So Ruto ametuibia mara ya pili. Nani ameiba kura ya Raila? Si ni Ruto?
Baba amekosa.
Ruto ameibia Raila tena.
Tunakuja.
Ni Ruto ameiba Raila.
Amolo.
Ametuibia Kenya na tuibia AU.
Baba hataki mambo mingi.
Huyu jamaa ametudharau sana. Ruto ameiba Raila Kenya.
Ameiba.
Akaiba Raila tena.
Hey. Ati anasema huyu jamaa aende huko. Akamwachia nafasi.
Tunaibiwa aje? Ni kama jokes ati Raila ame step down.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Kiaje? Kiaje? Kiaje aje?
Na tulisema Raila Amolo Odinga akishindwa,
akirudi,
tunangoja way forward.
Akirudi.
Hatuwezi ongea kama Raila hajasema kitu.
Baba.
Hatutasema tuna ati oh tutaunga Ruto. Ruto must go. Hatusemi mpaka Raila aseme.
Tutaanza.
Raila akisema Ruto must go.
I want peace. I want problems always.
Sisi ni nani? So tunangoja way forward.
Na ukiona ati inakuuma sana Raila amelose, tafute mahali popote kuna dawa ya panya
ama ya kunguni,
kunywa na uende. Ya mwisho ni kilazia dakika moja, Mr. Speaker. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tulijua tutawin. Na tulijua tutawin. Na Ruto akatuchezea mara ya pili.
Na tukisema baba akipoteza.
So tunangoja way forward ya Raila.
akipoteza,
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo.
Tunangoja way forward ya Raila Amolo Odinga. Na sisi wale tu ni watu wa baba. Na ukitusi Raila, tusi Raila Amolo Odinga at your own risk.
Kuanzia.